Sungura na rafiki wa kweli. Hapo zamani za kale, katika msitu mzuri uliojaa miti mikubwa na maua ya rangi mbalimbali, aliishi sungura mdogo aitwaye Titi. Titi alikuwa mwepesi sana kukimbia na alipenda kucheza kila siku, lakini alikuwa na tatizo moja: alipenda kucheka wanyama wengine. Siku moja alimwona Kobe aitwaye Kaka Koba akitembea polepole sana. Titi akacheka na kusema, "Hahaha, Kaka Koba, mbona unatembea polepole kama umebeba mlima mgongoni?" Kobe alitabasamu tu na kusema kwa upole, "Kila mmoja ana uwezo wake, rafiki yangu." Lakini Titi aliendelea kumcheka. Siku chache baadaye, Titi alipokuwa akicheza msituni, ghafla alinaswa kwenye wavu wa wawindaji. Alijaribu kurukaruka, akajaribu kukimbia, lakini hakuweza kutoka. Akaanza kulia kwa sauti, "Naomba msaada, nisaidieni tafadhali." Wanyama wengine walipita, lakini waliogopa kuukaribia wavu ule. Baada ya muda kidogo, Kaka Koba yule yule aliyekuwa anachekwa alipita pale. Alimsikia Titi akilia. Bila kusita, Kobe alianza kung'ata ule wavu polepole kwa meno yake. Ilichukua muda kidogo, lakini mwishowe Titi akaachika na kuwa huru. Titi akashuka chini akiwa na aibu sana. Akamwambia Kobe.
Samahani sana kwa kukudharau. Wewe ni rafiki wa kweli.
Kobe akatabasamu na kusema, "Rafiki wa kweli husaidia hata wale waliomkosea." Kuanzia siku hiyo, Titi aliacha kuwacheka wengine na akajifunza kuheshimu kila mtu.